Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi shukra ala ni'ami minhu tatra, nahmaduhu sirran wa jahran wa bilghuduwi wal asal. Thumma ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa la mu'ina lahu la nadhira lahu wa la wazira lahu la nidda lahu wa la mathila lahu laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Huwa al-awwal wal-akhir wal-zahir wal-batin wa huwa bikulli shay'in alim. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana wa habibana wa imamana wa qudwatana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa nabiyyuhu wa khaliluhu wa mustafahu. Innahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-ummata wa maha adh-dhulmata wa kashafa Allahu bihi al-ghummah thumma jahada fi Allahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fajaza Allahu nabiyyana Muhammadan khayra ma jaza bihi nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du, fa ya ayyuha al-ikhwatu al-kiram, ahlan wa sahlan bikum wa marhaban, wa as'ada Allahu awqatakum bikulli khair. Ha ana qad udت baada ya ghaiba ya takriban wiki tatu, tumerudi tena linuwasila mishwarana fi qissati al-atira fi sirati an-nabawiyyati ash-sharifa. Katika wiki tatu zilizopita tulikuwa tukizungumza historia ya Bwana Mtume katika kisa maarufu cha Al-Isra wal Mi'raj, kisa ambacho ni muujiza katika muujizati an-nabawiyya almuayyada biha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Nacho tulikisimulia tukasema kanat hadhihi alqissa au hadhihi almu'jizata qabla alhijrata bi'am. Kisa hiki kilikuwa kabla ya mwaka mmoja wa Bwana Mtume kuhama kutoka Makka kwenda Madina, na tukasema ni qissatun thabitatun min alkitabi was sunnah, ni habari ambayo imesimuliwa katika Qur'ani na katika ahadithi za Bwana Mtume, haithu qala Allahu tabaraka wa taala fi surati al-Isra, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa allati barakna hawlahu. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Na katika hadithi za Bwana Mtume almutawatira sahiha kimeelezwa vile vile kisa hiki na baadhi ya matukio ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama shahadaha athnaa rihlatihi min almasjid alharam ila almasjid alaqsa wa min almasjid alaqsa ila ma fawqa sidratil muntaha. Tukasema miongoni mwa nataij au thimar au conclusion result ya safari ya Bwana Mtume, farada Allahu alaina 50 salawa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitufaradhishia vipindi 50 vya sala, ambavyo vipindi hivi vilipungua na kupunguzwa baada ya Mtume kukutana na Nabii Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam katika samai sadisa, haithu sa'alahu madha fa'ala laka rabbuk faqala farada alayya 50 salawat faqala lahu irji' ila rabbika was'alhu at-takhfifa lianna ummataka la tutiqu dhalik. Vipindi vile 50 vikapunguzwa mpaka vikawa vipindi Akaja navyo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kama hadia kwa umma wake, na ilifaradhishwa sala hii ma fawqa sidratil muntaha li adhimi makanati salah, kuonyesha kwamba swala anayoiswali Muislamu kama ataitekeleza inavyotakiwa ni kwamba ameikubali zawadi ya Allah aliyompa mtume wake kumletea. Lakini pia liya'lama aljami' anna as-salata hiya mi'rajuka ila Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba sala yako wewe ndo ngazi yako ya kufikia katika adhama na kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ukikataa kusali umekataa zawadi ya Allah, umekataa zawadi ya mtume, umekosa silatun bainaka wa baina rabbik, lianna salata jisrun yarbituka birabbik. Ndio maana kitu cha kwanza kabisa kitakachohesabiwa siku ya Kiyama as-salah. Ikikamilika basi vitu vingine vyote vitakuwa vimekamilika. Ikhwata al-imani wal-islam, baada ya kumaliza kisa cha al-Isra wal-Mi'raj, ma alladhi hadatha ba'da dhalik walimadha nadhkuru sirata an-nabawiyya? Kwa nini hii sira mara nyingi tunaikokoteza na kusisitiza juu ya usimuliaji wake? Min bidayati sira, wakati tunaongelea habari za mtume tulitaja aya ambayo imekuja katika Qur'an, am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Aya hii ikiwa ina maana ya kwamba ya taubikhi ya mushrikina, kuffar, munafiqin, watu ambao ni watu waovu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwakaripia na kuwakosoa vikali, kwa nini hawakumjua mtume wao? Kwa nini walikuwa hawana habari juu ya uelewa wao juu ya huyu mtume? Kwa nini walimpa mgongo? Kwa nini hawakumjua? Kwa nini hawakumfahamu? Kwa nini hawakumtafuta? Am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun, kuonyesha kwamba kutomjua mtume jarima, kutomjua mtume ni kufeli, kutomjua mtume ni kuhasirika. Walidhalik عندما قابل جعفر بن أبي طالب النجاشية في الحبشة ماذا قال له؟ Alipotoa ile presentation Jaafar ibn Abi Talib mbele ya Al-Malik An-Najashi, mnajua alichokisema nini, ikhwat al-iman? Baada ya kueleza namna walivyokuwa wakiishi katika kunna qauma ahli jahiliyatin na'budu al-asnam nushriku Allah naakulu al-maita nusiu al-jawari naqta'u al-arham, alivyoeleza hali ya jahilia namna ilivyokuwa wakiabudia mawe na masanamu, yaakulu alqawiyu minna aldhaif, aliyekuwa mwenye nguvu ndo mwenye haki, mnyonge hana haki. Tulikuwa hivyo. Faqala hatta ba'atha Allahu ilaina rasulan na'rifuhu wa na'rifu nasabahu wa sidqahu wa afafahu wa amanatahu. Tizama maneno aliyoyapanga Jaafar. Tulikuwa watu wabaya, tulikuwa washirikina, tulikuwa tukikatana sisi kwa sisi, watu wa dhulma, watu wa ovu, watu ambao hawaungani hata na wanyama katika vitendo vyao, bora wanyama kuliko hao. Lakini tukawa katika hali mbovu hiyo, hatta ba'atha Allahu ilaina rasulan, mpaka Allah akatutumilizia mtume, akatuletea nabii. Huyo mtume sio tu tunamsikia, naarifuhu, tunamjua, wa naarifu nasabahu, tunaijua nasaba yake. Ndio maana tumemweleza mtume nasaba yake kwanza. Nikaisema ile nasaba ya bwana mtume kuambia wanangu talabatul ilm, wenzangu katika habari hii, tuihifadhi nasaba ya mtume, tumjue, na nikawa ninaikariri mara kwa mara. Kwa nini unawajua watu wasioleta thamani yoyote katika maisha yako wala mabadiliko yoyote? Pengine ni watu waovu, unawatambua, unawajua, unajua historia zao, unajua hali zao, unajua mambo yao, unajua siri zao, unajua kila kitu chao. Mtume wako no, naarifuhu. Jaafar anakuambia tunamjua.
Wanaarifu nasabahu wa Muhammad ibn Abdillah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Hakim ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadr ibn Kinana ibn Khuzaimah ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Mudar ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Adnan alladhi yantahi nasabuhu ila Ibrahim ibn Ishaq ila Ismail ibn Ibrahim alayhima wa ala nabiyyina salatu wassalam. Hii ni nasaba yake Mtume. Hal taarifuhu ya muslim, ya talib alilm, ya akhi alkarim, akhi alaziz, am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun? Vijana wetu wanawajua kikosi kamili cha United Manchester au Man City au Real Madrid au Bayern Munich au Barcelona au kikosi cha nchini hapa katika timu zetu za mpira au kikosi cha music au kikosi bendi, wanawafahamu. Tena sio kikosi tu cha mpira, mpaka wale makabudala ambao substitution wanaobadilishwa, wanaokuwa sabu pale, wote wanawajua, na kocha wao mkuu na assistant coach na tajiri anayekimiliki kile na watoto wake na wake sijui nani na upuzi gani, vitu vyote hifadhi mtu, kwa sababu ni mpenzi wa ile club, ni mpenzi wa kile chama, ni mpenzi wa lile jambo. Rasuluhu fala thalathata asma li rasulillah, hata majina matatu au baba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hawajui. Am lam ya'rifu rasulahum hum lahu munkirun, hawa mtume wao hawana chochote, ni zero wao katika kuifahamu historia ya mtume wao. Walidhalika nadhkuru lakum qissata alhabib asirata alatira lisayidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam hatta na'rifahu wa na'rifa nasabahu wa sidqahu wa afafahu wa amanatahu wa hayatahu. Fa fi kulli khatwatin khataha rasulullah ibra, fi kulli khatwatin khataha rasulullah ibra, katika kila hatua ya maisha ya ndani yake kuna mazingatio. Fa in kunta shaban qudwatuka Muhammad, kunta shaykhan kabiran qudwatuka Muhammad, in kunta musafiran faqudwatuka Muhammad, muhaban faqudwatuka Muhammad, kunta mutazawwijan biwahida faqudwatuka Muhammad, au biakthar min wahidatin faqudwatuka Muhammad. Wewe katika nyanja zote, in kunta tajiran, ikiwa kila position ulokuwepo, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kigezo chako ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alaika an taarifahu, ni juu yako wewe umjue. Ni aibu kwako wewe kijana wa Kiislamu ukiambiwa nitajie nasaba ya mtume ya watu saba au watano, ukawa unajingatangata, ikawa unagatigati, humjui Mtume sallallahu. Kuanzia leo na kusisitiza at least baba 10, Muhammad ibn Abdullah ibn Al-Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Murra ibn Qusay ibn Hakim, Hakim ndio Kilab, ibn Hakim ibn Murra ibn Ka'b. At least ufike Kilab, at least ufike hapo katika kumjua mtume wako sallallahu alayhi wasallam. Famadha hadatha ba'da mi'raj an-nabi, ba'da isra'ihi alayhi salatu wassalam, kilitokea nini baada ya Isra? Tambua kwamba tasalsalat bina al-ahdathu fi siratihi al-atira, wasalna ila sana qabla al-hijra. Tumefika pahali ambapo sasa mtume ni miaka 12 min bi'thatihi alayhi salatu wassalam, kutoka alipopewa utume mpaka leo ni miaka 12. Yani according to this story ambayo tunaelezea ni miaka 12 Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yad'u wa yaqulu fi da'watihi ya ahla Makkah ya ayuha nnas qulu la ilaha illa Allah tuflihun, semeni la ilaha illa Allah tuflihun. Hili lilimpata, lilimpa shida, lilimpa mateso mengi Bwana Mtume kutoka kwa watu ambao hawakuzoea Mungu mmoja, wao wana sanamu, watu ambao kwamba Muhammadun yasubbu alihatahum wa yusaffihu ahlamahum, Muhammad jaa bidinin jadidin fahuwa sabi, Muhammad anatuharibia. Hili lilimpa tabu sana Bwana Mtume na mateso kutoka watu ambao la yaarifu Allaha wala yaarifu tauhid. Akaamua kwenda zake Taif, lakini kilichompata Taif Mtume alikisikia mwenyewe ni miongoni mwa mambo ambayo mazito kati ya mambo mawili yaliyomsibu katika vita vya Uhud na katika safari yake ya Taif. Mwenyewe anasema lam astafiq, kilichonisibu nilipopigwa mawe Taif, nilikwenda zaidi ya kilomita 30, la ash'uru wala uhisu bishai'in, mpaka nikafika Qarnu Thaalib, ambapo ndio panaitwa Qarnu Almanazil, wa huwa miqatu ahli Najdi. Hapo wanasema rafa'tu ra'si fa idha bisahabatin fawqa ra'si wa fiha Jibril, nikanyanyua kichwa changu nikaona kiwingu nikamwona Jibril. Akanambia ya Jibril, akanambia ma'i malakul jibal. Anasemaje Muhammad? Malaika wa majabali huyu kaja pamoja nami. Mwenyezi Mungu amesikia maneno yako, ameona kila kilichofanyika juu yako kwa watu wa Taif. Muamrishe malaika wa majabali, atakutii, atafanya unapotaka. Ashir in shi'ta usqitu alaihimul akhshabaini ay aljabalaini alazimaini. Mtume akasema la ya Rab, ana arju an yakhruja min aslabi haulai man yuwahidu Allaha wala yushriku bihi shay'a. Nataraji katika miti yao ya migongo hawa walionipiga kutatoka watu watasema la ilaha illa Allah. Akaacha Mtume kuwaapiza watu wa Taif, watu waliompiga, watu waliomnyanyasa, waliomtukana. Anaambiwa sema tuwalipize, akasema no, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Hawa hawajui, hawafahamu, hawatambui, usiwaangamize ya Rabbi, watatoka katika migongo yao hawa wenye kuniamini. Wa min baini albuldani allati thabatat indama radd au indama irtadda aktharu almuslimin minha Taif. Ulama usira wanasema katika miji ambayo ilikuwa strong baada ya Waislamu kurtadi kwa wingi baada ya kifo cha Mtume, moja ni mji wa Taif. Kama kwamba Mtume alikuwa anaona mbali. Makka na Madina na Taif ni miji ambayo ilikuwa very strong katika imani zao, mingi iliingia katika irtidad. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam baada ya kisa cha Isra na Mi'raji aliendelea kutoa somo kwa watu wa Maka na makafiri na kutafuta nafasi na better position, kipembe kizuri, strategy nzuri ya kueneza dawa. Na hivi ndivyo wanavyotakiwa daia awe. Anaangalia mazingira, anatafuta nafasi nzuri, anatafuta better position ya kukaa pahali ambapo atasikika na kuwa ni mwenye kueneza dini ya Allah kwa vizuri. Kila nafasi haiachi illa yastaghiluha. Ndio maana Nabii Nuh anasema rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa naharan falam yazidhum du'ai illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum biamwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Angalia hizi position na nafasi na ahwali na strategy alizozitumia Nabii Nuh katika risala. Thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Mmoja mmoja, wengi wengi, masokoni, kila pahali, pahali pa watu am, usiku mchana, qaumi lailan wa nahara, da'autu qaumi lailan wa nahara, mbinu zote. Akifeli mbinu hii anakwenda mbinu, ikiwa ngumu mbinu hii anakwenda mbinu hii, ikiwa ngumu mbinu hii anakwenda mbinu hii, hivyo hivyo. Usiseme kwamba nimeshasema nao lakini hawanisikii, nimeshafanya lakini. Badilisha. Umefanya hili lakini mbinu hii hujaitumia, umekwenda kule lakini kule hujaenda, umefanya hili lakini lile hujafanya. Lidhalik Mtume sallallahu alayhi wasallam mafatia, hakuchoka wala hakuacha kutumia mbinu zote, all means alizokuwa nazo Rasulullah alizitumia, liyad'u nnasa ila Allah, la ilaha illa Allah tuflihun. Hii ndiyo ilikuwa neno lake kubwa, semeni la ilaha illa Allah tuflihun. Ikaja wakati Rasulullahi fa'arada nafsahu ala alqabail. Mtume sasa hivi anajiintroduce, anajitangaza, yaridhu nafsahu, na sasa anajitangaza mbele ya makabila mbalimbali. Hii sasa ni pointi yetu mpya na darsa yetu ya leo, ardhu nabii sallallahu alayhi wasallam nafs alislam, anautangaza Uislamu au ardhu nafsihi, au pia ni kujitangaza mwenyewe Rasulullah, kwa sababu yeye ndio Uislamu, kwa sababu kana yad'u ila alislam. Kwa hiyo ukiingia katika vitabu vya sira utakuta annabiyu ya'ridu nafsahu au ardhu nabiyi nafsihi ala alqabail. Mtume sallallahu alayhi wasallam anajiintroduce na kuintroduce Uislamu kwa watu makabila mbalimbali. Limadha? Kwa nini sasa aliamua kufanya hivi bwana Mtume? Lianna Quraishan mana'athu an tuballigha kalama rabbih, lianna Quraishan waqafat bainahu wa baina da'wati rabbih, mana'athu, kwa sababu kabila lake bwana Mtume Maquraish wa Makka waqafu kaiba au atabatan kauda, ni kizingiti, bali wamekataa, bali wamemfungia bwana Mtume milango yote na kumlazimisha kwamba asieneze dini, asiseme la ilaha illallah. Mbinu zote tumeziona katika darsa iliyopita, mpaka mbinu ya kuja kumwambia Mtume taala litabudu alihatana sanatan thumma nati wa na'budu ilahaka sana fa in kana fi alihatina hadhan asabtahu wa in kana fi ilahika hadhun asabna. Njoo mwabudu Mungu wetu na sisi tutaabudu wako. Kama Mungu wetu wa haki, kuna mambo mazuri utayapata, na sisi pia tutapata. Kama Mungu wetu ni wa haki tutapata. Kwa hiyo wewe utapata kwetu na sisi tutapata kwako, iwe tunaabudu kwa zamu. Ikashuka kauli yake Allah, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'budu wala ana abidun ma abadtum wala antum abiduna ma a'budu lakum dinukum waliya din. Sasa imefika pahali Mtume alivyoona kwamba Makuraishi la yastajibuna la yuridunahu wala yatrukunahu yuballighu risalata Allah, arada nafsahu ala alqabail. Sasa Maka ilikuwa ni kitovu cha Waarabu katika mambo mengi, hususan katika hii nyumba ya Al-Kaaba. Inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakka, nyumba hii, nyumba ya mwanzo ambayo imejengwa hii, walikuwa wakiitembelea watu wote makabila mbalimbali, min aqsa albiladi ila aqsaha, wakija kama ilivyosema katika Qur'an, waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijala wa ala kulli dhamirin, kama ilivyoelezwa kutoka kila upande watakuwa wanakuja hapa, na walikuwa wakija kweli, min ladun Ibrahima mpaka mwisho wa uhai wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka leo bado watu wanamiminika liyahujja au liyahujju baita Allahi alharam. Ikhwata aliman, istaghalla an-nabiyu hadhihi alfursa, fursa hii ya watu kuja Maka, Bwana Mtume aliijua, akaitambua, akaichukua hii kuifanyia kazi.
Watu wa Maka watakuja pale, watu makabila mbalimbali. Akapanga kwenda kwa kila kabila kuongea nalo juu ya masala ya kumpa yeye nguvu Bwana Mtume na support, namna gani atatekeleza mwito wa kuwaita watu na kutangaza dini. Nikwambie, Mtume alihama kutoka Maka kwenda Madina baadaye. Kuhama kwake Mtume kwenda Madina ni natija ya kupokelewa na ni natija ya yeye kuhangaika kujintroduce kwa watu waliokuja pale katika mawasim al-Hajj. Nakupa hili jambo ufahamu kwamba hichi tunachokiongelea ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam anakianza sasa kilitoa matunda. Moja katika makabila makubwa ya Lausu na Khazraj, Al-Ausu wal Khazraj ambao walikuwa wanakaa Madina wakati huo, istajabu li Rasulillah. Kwa hiyo mwanzo ulikuwa hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka tena usiku, fi junhi llail, kwa sababu bado ni hatari Maka yeye kueneza dini yake waziwazi, pamoja na kwamba dawa sio ya siri tena, lakini Makuraishi yuraqibunahu ainama irtahala wa haithu mahal, kila anakokwenda. Hata watu wa sira wanasema indama kharaja an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam ila alqabaili wa arada nafsahu wa huwa yaqulu ayuha nnas qulu la ilaha illa Allah tuflihun wa Abu Jahlin waraahu yahfu au yuhfi alayhi at-turab wa yaqulu linnas la taltafitu ilayhi la yaghurrannakum hadha watatruku llata waluzza wa dinakum fa innahu kadhab. Wakati Mtume anajintroduce na anajitangaza na anawaambia watu semeni la ilaha illallah mtafaulu, Abu Jahali alikuwa nyuma yake anasema maneno haya, huku Abu Jahali anarespond anasema msimwamini, achaneni na huyu mtu, la yaghurrannakum, asiwadanganye. Fatatruku Lata wal Uzza, mkamwacha Mungu Lata na Uzza, mkaacha dini yenu. Innahu kadhab, huyo ni muongo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza kwenda katika baitun baitun, hema hema, khiyam za watu wa Maka waliokuja katika mambo ya ibada usiku. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatembelea makabila zaidi ya 15. Angalia, kwa siku chache tu katika musimu ule Rasulullah aliyatembelea. Miongoni mwa makabila aliyoyatembelea ilikuwa ni kabila la Bani Amir ibn Sa'sa'a au Banu Amir ibn Sa'sa'a, kabila la Bani Amir. Na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni fatinun, na alikuwa na khabir wa ansab na tarikh al-Arab. Mtume alikuwa ni mwerevu, dhaki, alikuwa anatambua nini anachokitaka. Wahakadha yajibu an yakuna daia. Aliandamana katika jambo lake hili la kujitangaza kwa makabila na bwana mmoja maarufu sana katika dini yetu ya Kiislamu anaitwa Abu Bakr as-Siddiq. Najua kwa nini hakuandamana naye tu kwa sababu eti Abu Bakr alikuwa rafiki wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. No, alikuwa na muhimma ambao ilikuwa ni specialist, ni amespecialize katika muhimma huo, ni takhasusi yake Abu Bakr. Kazi yake kubwa Abu Bakr alikuwa anajua tarikh al-Arab, historia ya Waarabu. Abu Bakr anaitambua vizuri, wa ansab al-Arab. Na Abu Bakr alikuwa anajua nasaba za Waarabu. Alikuwa akitajiwa tu haulai banu fulani, anamwambia Mtume, alaika bihim, hawa ni watu wa vita, ni washujaa, ni watu wa karimu, ni watu wa nahwa, ni watu ambao ni madhubuti. Kila kabila analoambiwa Abu Bakr analielewa. Uliza tu Banu man antum, min aina antum, mimman antum, nyinyi ni akina nani, mnatoka wapi, mnaishi wapi? Sisi ni bani fulani. Abubakar anamtajia Mtume historia zao, hali zao, mauqi yao, makanatahum, vyote anavifahamu Abubakar katika historia. Angalia katika dini yetu kuna kila mmoja na muhimma wake. Walidhalika kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama yadau rajulan munasiban fil makani almunasab. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume akimweka mtu munasib pahala pafaapo, mtu afaae pahala panapofaa. Hatukuharibiwa wala hatukuharibikiwa sisi katika mambo yetu, ila ni pale tunapomweka mtu asiyofaa pahala ambapo sio kwake. Hatukuchanganyikiwa sisi katika mambo yetu, isipokuwa utaona hii siasa ya right person for the right place haipo katika harakati zetu, hususan katika dini yetu. Wewe uingii katika dini ukaona kila mmoja ni alim, kila mmoja ni shekhi, kila mmoja ni mufti, kila mmoja ni qadhi, kila mmoja yeye ndo anakufurisha wengine, yubaddi'u wa yufassiqu ma baina as-samai wal ard. Ukiuliza wewe ni nani? Rajulun la yastati'u an yukawwina jumlatan mufidatan fi al-lughati al-arabiyya, lakini utampata kakaa pale yubaddi'u ma baina as-samai wal ard, yufassiqu wa yukaffiru haythu ma yasha, anakufurisha, anabidiisha, anafasikisha. Imekuwa dini na makana ya mufti au nafasi yake ya qadhi likulli man habba wa dab, kila mmoja, kila mmoja. Kwa nini sisi tumefikia pahala hapo? Kwa sababu watu wasiojitambua, asiyejifahamu mtu hajui makanatahu, hajui hududahu, hajui mipaka yake. Wa rahima Allahu rajulan arafa qadrahu wa waqafa indahu. Mwenyezi Mungu anampenda sana mtu ambaye anatambua nafasi yake na anasimama pahala pake, anajijua kwamba mimi pahala pangu hapa, sina haja ya kufika huko, wala mkinipeleka pale mimi sifiki. Wama minna illa lahu maqamun ma'lum, hapo wanafika watu fulani fulani na mimi simo miongoni mwa hao watu fulani fulani. Na wapo watu ambao Mwenyezi Mungu ametuambia fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Lakini sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anamchukua Abu Bakr ni Siddiq, hakumchukua Umar kwa sababu Umar alikuwa ni very very strong. Tunafahamu katika Islamu Umar tulivyoona mambo yalivyokuwa. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam aliposlimu ami yake Hamza, tuliona mambo yalivyokuwa. Tena Umar akamwambia Rasulullah, alasna fi haqqin, sisi si tuko katika haki. Alaysa alislamu huwa dinu alhaq falimadha nakhtafi lima alkhufya, kwa nini tunajificha? Tutokeni. Wakatoka watu wakapiga takbiri, watu wakahofu sana kumwona Umar yupo katika sufufi almuslimin. Kwa nini Mtume hakumchukua Umar au Hamza katika suyufi llahi hizi mbili zilizokuwa very strong katika mapigano, wakati anakwenda zake kujitangaza katika makabila? Alimchukua Abu Bakar kwa sababu Abu Bakr ndo anafit katika muhimma ambayo anaenda nayo hivi sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa ndo pahala pake, anataka kujua kabila hili uzito wake, manaa yake, makana yake, nasaba zao na hali zao, ili Bwana Mtume awashawishi na kuwaeleza, mimi nataka mnifanyie moja, mbili, tatu. Nini mnifanyie? Anasema man yuwini, man yansuruni, ni nani atakayenipokea? Mko tayari kunipokea mimi kwenu, kuninusuru, hata uballigha kalama rabbi, ili niende niyapeleke yale ambayo Mungu kanituma kwa msaada ambao mtanipa nyinyi biidhnillah. Fa inna quraishan mana'atni an uaddiya au uballigha kalama rabbi. Kisha nawaambia wazi wazi, nipokeeni, kuweni nami, ninusuruni, kwa sababu ndugu zangu, watu wangu Makuraish wamenizuia, wakanipinga, wakawa ni kizingiti kikubwa cha mimi kuitangaza dini yangu. Kwa hiyo nyinyi mko tayari? Hayo makabila aliyokwenda Mtume kujitangaza, Bani Amir ibn Sa'sa'a, Bani Abs, Bani Kinda, Bani Nasr, hawa wote ni makabila Kilab, Hanifa, yani zaidi ya makabila 15 Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikwenda akajitangaza. Neno ni lile lile, man yuwini wa yansuruni hatta uballigha kalama rabbi wa lahu aljanna, atakayenikubali, atakayeninusuru, atakayenipokea mpaka nikaweza kufanya kazi alonituma Allah, thawabu ni natija na jazaa yake. Mtu hatuachwa hivi hivi, jazaa yake ni pepo. Yupo tayari mtu anataka pepo kwa kumnusuru Mtume na kumpa nguvu Mtume na kuwa naye katika kupeleka dawa ya Allah, atapata pepo. Haya makabila mengi au takriban yote haya tuliyoyataja, hakuna hata moja lililokubali kumpokea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumnusuru ili atekeleze yale anayoyataka kuyatekeleza. Lakini nitataja makabila mawili makubwa ambayo wanachuoni wa historia waliyataja katika vitabu vyao vya history, hiwari namna zilivyokwenda kati yao na Bwana Mtume. Mtume alipofika katika kabila la Bani Amir ibn Abi Sa'sa'a au Bani Amir ibn Sa'sa'a, hawa walikuwa ni watu waliokuwa karibu sana kukubali ombi au kukubali dawa ya Bwana Mtume. Baada ya kuwaeleza lengo lake Mtume sallallahu alaihi wasallam na namna alivyokuja na utume wake na faida zinazopatikana, wakawa ni wenye kukubali. Kiongozi wao alokuja nao hapo katika musimu huu alikuwa akiitwa Baihara ibn Firas. Hili jitu lilikuwa moja katika mijitu yenye akili sana, inaoona mbali. Aliposikia namna ya Mtume anavyoongea na alipomzunguka bwana, alipomfahamu vizuri Mtume na kumwelewa, akaona mbali, akaona huyu kijana huyu, haya anayoyazungumza haya si mtu wa kawaida. Na ndio maana aliwakusanya watu wake pembeni, akawaambia, laqad sami'tu kalaman min hadha ar-rajul ma yaquluhu illa an-nabiy ma sami'tu mithlahu qattu, sijawahi kusikia mfano wa maneno haya. Huyu atakuwa mtu wa kweli huyu. Sasa mnaniambiaje wenzangu? Wale wakasema tumwamini, maadamu wewe ndo kiongozi wetu, umekubaliana na fikra zake, umemwamini kwamba unataka kuwa pamoja naye, sisi tumnusuru, tutamnusuru, tutampa support. Kwa hiyo nenda kamwambie kwamba sisi tumekubali. Sasa akarudi kumpa Mtume feedback, kumweleza kuhusu watu wake kwamba hiyo rai ilokuja nayo kwamba man yuwini man yansuruni hatta uballigha kalama rabbi wa risalata, sisi tumekubaliana nayo. Akaenda kwa Mtume, lakini kana fi rasi hadha ar-rajul Baihara kanat fihi afkarun tadur, ndani ya kichwa cha huyu bwana kulikuwa kuna mambo mengine ya kipekee yake ya kimaslaha yanazunguka. Akaona ehe, sasa hii ni nafasi yangu. Akamuita pembeni Mtume, akamwambia Muhammad, araaita in nasarnak wa saddaqnak wa adharaka Allahu ala man khalafak ayakunu hadha al-amru lana min ba'dik. Muhammad, nataka nikwambie jambo. Yote uliongea sisi tumekubaliana nayo, lakini sasa sisi tutapata faida gani kwa support tutakayokupa ikakuletea ushindi kwa wale maadui zako, hatimaye ukafaulu ukawa uko juu yao? Sisi tunapata nini? Maslaha sasa. Sisi tuko katika nafasi gani? Ayakunu al-amru min ba'dika lana, ayakunu lana al-amru min ba'dik. Je, we ukifa wewe utume utakuja kwetu? Maana sisi tunataka tujue kwanza kabla hatujajitupa sisi katika jambo la kukunusuru, faida zake nini? Mtume kawaambia mapema, Hii ni dini, hii sio business. Faman yuwini wa yansuruni hatta uballigha risalata rabbi lahul janna, yule atakayeninusuru, atakayenipokea, atakayenisaidia katika hili jambo, pepo ndo jazaa yake. Hamjatosheka, tuna pepo, mnataka nini zaidi ya pepo? Lakini kuna watu wanasema bwana, sisi hatutaki pepo, sisi tunataka tujue nafasi yetu katika dunia, na huu utume, ufalme uliokuwa nao na hichi cheo kirudi kwetu baada we kuondoka. Ayakunu lana al-amru min ba'dik, Muhammad, tupe ahadi kabisa. Je, hili jambo baada ya wewe kuondoka, kama ukifa au lolote likakusibu, litakuja katika mikono yetu, tuwe sisi ndio watu wenye kubeba hili jambo? Mtume akamwambia la, innal amra lillah yakunu hadha al-amru ilayhi yadauhu haithuma yasha. Hili jambo mimi si langu, huu ni utume, na huu utume Mwenyezi Mungu anauweka pahala anapotaka mwenyewe. Allahu yaj'alu, Allahu ya'lamu haithu yaj'alu risalatahu, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua utume wake aweke wapi, nani amchague. Mimi sijachagua mimi. Hii itakuwa ngumu nyinyi kutaka hili jambo kwa sababu si kazi yangu mimi. Wale wakamwambia anuhdafu, anasema tuhdafu nuhuruna dunaka min alarab thumma yakunu hadha al-amru lighairina, ina maana sisi tupeleke shingo zetu kwa Waarabu zikatwe, alafu hili jambo ukishinda liwe kwa watu wengine ambao si sisi. Ina maana sisi tunahatarisha tu maisha yetu bure bure, alafu hakuna kitu chochote. La naqbalu hadha al-amra abadan, chukua mwenyewe mambo yako, hatuna haja nayo. Ina maana sisi tutoe tadhhiya zetu, vichwa vyetu vikatwe, Waarabu watukate kate mashingo, alafu kumbe jambo lenyewe anapata mtu mwingine, sisi tuwe ngazi tu. La naqbalu, la hajata lana li amrik, hatuna haja nalo. Bani Amir ibn Sa'sa'a wakaikosa ile nafasi ambayo baadaye wataipata watu wa Madina ya kuitwa wao Ansar. Nafasi hii ilikuwa inaenda kwa hawa watu katika miji yao, lakini kizembe kizembe, kijinga jinga, kwa fikra za watu wenye tamaa, watu opportunisti. Huyu bwana anaitwa Baihara ambaye aliwakusanya watu wake akawaambia, wallahi lau akhadhtu hadha alfata min Quraish, angalia maneno yake, la akaltu bihi alarab. Wallahi lau akhadhtu hadha alfata min Quraish la akaltu bihi alarab. Anaambia huyu kijana nimemsikiliza vizuri huyu Muhammad, kama nitamchukua huyu nitamtumia mimi mtawala wa Arabu kwa kutumia huyu mtu. Ina maana anasema atamtumia mtume na kujilimbikizia sifa kemkem, na hali ya utukufu na ukarimu na ufalme utakuja kwake kama atamtumia Muhammad. Kumbe ilikuwa ndio lengo lake. Lengo lake ni dunia, lengo lake ni dunia, lengo lake ni dunia. Lakini mtume akamwambia la, hadha al-amru lillah wa ila Allah wa huwa ya'lamu haythu yaj'alu risalata. Hili si jambo la kupokezana, hili ni utume na Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye aliyechagua. Hii ni kazi yake yeye. Kwa hiyo kama nyinyi mmekataa, hamtaki kuninusuru kwa sababu mnataka utume uje kwenu baada ya mimi kuondoka, hampati kitu. Kwaherini. Mtume akaachana nao, akaenda katika, na ulama tarikh na sira wanasema hawa watu waliporudi kwao huko baada ya hija, hizi hija tunazozungumza za kijahilia zilikuwepo hata kabla ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waliporudi kwao huko wakakutana na zaimu wao mwenyewe mkubwa yule, akauliza habari za Maka nini, wakamwelezea namna walivyokutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia bwana, alitokea bwana mtu mmoja kule anadai utume, akatubembeleza sisi, tulikuwa karibu kuungana naye, lakini akaja akatukosea pahala fulani, tukaachana naye. Yule bwana alilia akasema, wallahi hili ni jeraha ambalo haliponi maisha. Huyu hamjui kwamba ndo wakati wa mtume anatokea sasa hivi, mngemkubali huyo mtu sisi tungepata izza kubwa. Walikuwa lakini yameshamwagika. Mtume akaenda katika kabila lingine la Bani Shiban, Bani Shiban ibn al-Harith. Hawa Ni watu maarufu sana, na Abu Bakar akamweleza Mtume kuhusu nakhwa ya hawa watu na quwa na nasaba zao. Na by the way, Muthanna ibn al-Harith ambaye ni mmoja katika masahaba wa Mtume alikuwepo wakati huo akiwa ni kafiri pamoja na wenzake hao waliokuja. Muthanna huyu tutakwenda kuona huko mbele ya safari namna alivyokuwa na balaun hasanun katika maisha yake ya kivita, kuonyesha hili kabila lilikuwa ni moja katika makabila yaliyolengwa na Bwana Mtume, kwa sababu walikuwa ni watu mashujaa, watu waliokuwa wana uwezo wa kukamata silaha, watu waliokuwa ni viongozi wazuri katika mambo yao. Mtume akawaendea na kabila hili pia. Abu Bakr as-Siddiq alipowauliza tu, nyinyi ni watu wa wapi, mnatoka wapi? Akalifahamu lile kabila, akamwambia Rasulullah, hawa ni wazuri, hawa ni watu tunaotakiwa tuwaangalie vizuri, kwa sababu kuna kila sababu ya manaa ambayo wanaweza wakaitoa na support kubwa katika dawa yako. Wakaelezwa na Bwana Mtume, wakasomewa aya za Qur'an na wakafahamishwa mambo ya makarimul akhlaq, zile aya zinazozungumzia mambo ya tauhid na kutomshirikisha Mwenyezi Mungu, wala taqtulu auladakum khashyata imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum, mpaka wakaja bilwalidaini ihsana, mambo ya kukaa na wazazi, yani makarimul. Wakakubaliana na Bwana Mtume 100% kwamba haya uliyoyaeleza ya Muhammad ni mambo ya sawa kabisa, na sisi ndiyo mambo tunayoyapenda, tuko tayari kukupa support, lakini tuna sharti. Bani Shaibani wakatoa sharti, sisi tutakunusuru, tutakuwa pamoja nawe kwa watu wote watakao kupiga vita, sisi tutapigana nao, isipokuwa watu wamoja tu, hao utatusamehe, hatutoweza kuingia vita kupigana na hawa watu, wala ikitokea labda wanakutaka hawa watu wakukamate wakuue, sisi hatutosimama kuwapinga, itabidi tuwaache wafanye wanachotaka. Watu gani hao? Mafursi. Na watu wawili katika dola kubwa wakati huo ni Rome na Furs, Marum na Furs, yani Mapashians. Na hili kabila la Bani Shaibani lilikuwa limeingia kama hilf. Unajua kuna kwa ile kanuni ya watu ambao ni marafiki zetu hawa, tuko pamoja nao, lao letu, letu lao, yani sisi na wao ni hulafa. Kwa hiyo Bani Shaibani wao walikuwa usiwatukane Wafursi mbele yao wala usiwapige vita, wataingia nao kuwanusuru wale. Kwa hiyo wanamwambia Mtume, nahnu nansuruka min kulli ahad wa an kulli ahad wa likulli ahadin yuridu an yaghtal, sisi sote tutaingia, nansuruka min aljamii illa min furs, hawa wote watakao kupiga vita sisi tutakunusuru, lakini mafursi tunaomba hilo lisiwemo katika listi na aulawiyati zako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la, haiwezekani. La yansuru hadha ad-dina illa man akhadha ad-dina min kulli jawanibihi, udkhulu fi silmi kafa. Kama mnaingia katika Uislamu mnamnusuru Mtume, mnatakiwa mumnusuru Mtume wa Allah kwa pande zote na watu wote, isiwe kuna baadhi yao mnasema huko no, kwa la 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 la, haiwi haiwi. Yansuru hadha ad-din man akhadhahu min jami'i jawanibihi, anayekuwa mnusuruji mwenye kuinusuru hii dini kiukweli kabisa ni yule ambaye atakamata ncha zake zote, awe ni askari wa kuilinda dini hii, sio upande mwingine anasema huko siwezi. Bani Shaibani nao wakaikosa fursa hii, japokuwa baadaye Muthanna ibn al-Harith alikuja akawa Muislamu na yeye angalia, subhanallah, ilipodondoshwa daula ya Furs, yeye alikuwa mwanajeshi wa Kiislamu ambaye yeye alichangia katika kuidondosha daula ya Kisra na Furs. Tutakuja kuona huko mbele wa historia tutakapokuwa tunawazungumzia wanajeshi hawa wa Bwana Mtume Muhammad katika mambo walioyafanya. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akajibiwa majibu hayo kutoka kwa kabila hili la Bani Shaiban. At least makabila zaidi ya 16, baadhi yao wanasema ilifika mpaka 16 makabila aliyoyatembelea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Hakupata chochote wala hawakuonyesha msimamo kwamba anataka kumnusuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaendelea na shughuli zake za dawa kama kawaida yake. Insha Allahu Taala, Mwenyezi Mungu akipenda, siku ya kesho, siku ya Jumatano na Alhamisi, zote hizi ni siku zetu za kisa hiki cha sira ya Bwana Mtume Muhammad. Tutakuja tutaunganisha tuone kipi kilichotokea baada ya mpenzi wetu, kiongozi wetu, jemedari wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupata majibu yasiyoridhisha kutoka kwa makabila ambayo aliyaendea fi junhi laili, katika saa za usiku, na kuwaeleza waaradha nafsahu waaradha islamahu alaihim, nini alichokipata baada ya hapo. Hii ni kadhia ambayo tutaisimulia kesho biidhnillahi tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Namwomba Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri na amrehemu Sheikh Maalim bin Amri, mzazi wangu ambaye ameondoka katika siku chache zilizopita, na ndio maana hatukuwa pamoja hewani katika baadhi ya vipindi vyetu ambavyo tulikuwa navyo, na si yeye tu. Awarehemu jamia almuslimina walmuslimati walmu'minina walmu'minati, wote awape rehema huko katika majumba yao. Mwenyezi Mungu inshallah kama mtoto wake na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema au waladin salihin yad'u lahu, nitamwombea dua pamoja nanyi ili tupate kuitikia, kwa sababu mimi ni katika pato lake au ni katika athari alizoziacha katika hii dunia. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'at al-ijaba an tarhamahu wa tataghammadahu biwasi'i rahmatik. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'af anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu waghsilhu bil ma'i wal thalji wal baradi wa naqqihi min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danasi. Allahumma arhamna idha sirna ila ma saru ilayhi. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir li ahli al-quburi min mashariqi al-ardi wa magharibiha aynama kanu min al-mu'minina wal-mu'minati wal-muslimina wal-muslimat. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' madkhalahum ya arhamar rahimin. Mwenyezi Mungu inshallah awarehemu maiti wetu wote, wazee wetu wote waliotangulia, min almu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.